Yes, tumeshuhudia event nyingi ikiwemo event ambayo imefanyika Water Park Kunduchi ambapo alikuwepo Zuchu. Tumeshuhudia event ya yaani, unajua event ilikuwa nyingi, lakini tunaizungumzia event ya Shishi Day. Jamani, hii ni event ambayo siku nyingi tulikuwa tunategemea kuona Shishi akifanya lolote jambo. Alikuwa kimya kwa muda mrefu, lakini ameweza kufanya anniversary ya miaka 10 ya Shishi Food. Tunajua changamoto ambazo yeye alizipitia. Shishi ilijengwa Kinondoni ikaja ikavunjwa, alilalamika kwenye social media networks zote na tuliweza kuziona hizo purukushani ambazo zilikuwa zinaendelea. Lakini sasa hivi bwana ana Shishi Food Dodoma, ana Shishi Food Dar es Salaam. Na sio Shishi Food tu, bali ni Shishi Food zenye hadhi na ni kubwa sana. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, na hiyo ni kitu ambacho kinaongelewa. Watu waliweza kuhudhuria, watu ni wengi sana. Alikuwepo na mwanae pale Rahma, waandishi wa habari walipiga story na Rahma na kuongea naye. Yale ambayo mamake anayozungumza ni kweli hapo nyumbani, ni kweli watoto wake hawahitaji kuwa na social networks kama yeye anavyosema kwamba watoto wake bado kutumia muda wa mitandao. Kweli Rahma alisema ndo mtoto ambaye yupo sasa hivi hapa Dar es Salaam, kwa sababu Joyce bado yupo nje anasoma. Kwa hiyo huyu ndo alikuwepo hapa, yeye anasomea hapa pa udaktari wa afya ya chakula. Ameweza kusema hivyo kwa sababu amesema kwamba mimi nasomea hicho kitu, sio kwamba napenda kuwa Shilole kwa sababu eti mamangu naye ni mpishi na mimi nienda nimesomea hicho kitu. Ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho kinahusiana na afya ya chakula. Kwa hiyo ameingia kwenye ule mfumo ambao atakuwa pia anakiboresha kitu ambacho anakifanya mama yake. Lakini pia anakwambia hawezi kumuita mama yake role model kwa sababu mama ni mama na atabaki kwenye nafasi yake, so anajivunia yeye. Na aliambiwa atoe neno moja kwa mama yake. Anajivunia nini kwenye ile miaka 10 ya Shishi Food? Anajivunia mambo mengi, lakini pia amesema anampenda sana mama yake. Tunajua mtoto kumpenda mzazi wake ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinafurahisha. So watu walifurahi kuona akiongozana na binti yake. Lakini kubwa zaidi tuliona mialiko mingi sana pale. Tuliona imealikwa series ya Kombolela na watu wake wote. Tuliona wamealikwa watu wengi sana wamealikwa kwenye Shishi Day. Lakini tukaona pia WCB wamealikwa. Lakini tunajuaga kwamba wale bwana kutokeaga kwenye matukio huwaga ni nadra sana. So hatukuamini hicho kitu, hatukukiamini. Kwa hiyo party iliendelea, party ilifana, watu walipendeza, na alisema kwamba dress code iwe black and white. Sijui umepata kunielewa. Mimi ni mtu mmoja ambaye nafuatilia sana, nafuatilia mno. Akasema dress code ziwe black and white, nyeusi na nyeupe, watu waje wamevaa hivyo. Sawa. Tuliona watu wengi ikiwemo mwenyewe alikuwa amevaa nyeusi, mtoto wake amevaa nyeusi, mwanaume wake pia alikuwa amevaa nyeusi. Lakini kitu ambacho kimekuwa surprised sana kwa watu ni pale ambapo WCB yote ilivyoingia pale ukumbini. Can you imagine, eh? Diamond Platnumz anaweza kuonekana kwenye pati ya kawaida ya dada yake Shilole. Ni urafiki ambao upo vipi? Lakini kila mtu anatamani sana kujua ukaribu wa Shilole pamoja na Diamond Platnumz. Hii imekuwaje? Mbona imekuwa ni kitu kizuri sana. Kiwole amemsurprise na amefurahi na ameandika kwenye ukurasa wake kwamba special thanks to my brother Diamond Platnumz, my icon, official Zuchu, Mbosso, Lava Lava, it is the voice. Kawatagi wote WCB, mmejua kuniheshimisha dada yenu. Upendo mnaoendelea kunipa ni mkubwa mno. Nathamini na kuitunza daima. Mungu akutunze kaka yangu Diamond Platnumz, hauna baya. Hayo ni maneno ambayo ameandika Shishi Baby Shilole, mwenye ofisi zake, mama mwenye migahawa yake ameweza kuandika hayo maneno na kuwashukuru. Lakini pia tulimwona Zuchu akitoa shukrani zake kwa Shilole, mambo ambayo anayapitia kwenye maisha yao ya kawaida. Lakini pia amemwambia wategemee ile nyimbo anayomdai inshallah mwezi wa 3 hivi wataweza kufanya kitu, kwa sababu sasa hivi tunajua Zuchu ameweza kuachia Peace and Money na bado anaipromote. Kwa hiyo yupo busy sana kuipromote album yake na inafanya vizuri sasa hivi kwenye digital platform zote. Ukiingia Audiomack, ukiingia Spotify, ukiingia Boomplay, inafanya vizuri sana. Kwa hiyo tusubiri kwanza albamu ipite, lakini tuje kuitegemea chemistry ya Zuchu pamoja na Shilole. Huyu ni mtu na dada yake, so inaweza ikawa ni kitu kizuri sana. Tusubirie hiyo ngoma. Zuchu mwenyewe ameweza kutoa Tamko hilo kwenye siku ya Shilole. Lakini mambo yalikuwa mengi sana. Shilole ameweza kuvalishwa pete nyingine. Tuliona pete ya kwanza kwa Uchebe, tukaiona pete nyingine kwa Romy 3D, tumeiona pete nyingine kwa huyu wa sasa hivi. Sijamjua jina lake, ila nitakuletea next time jina lake la huyu mwanaume ambaye sasa hivi ndo mwanaume wa Shilole. Ameweza kumuengage, kumvesha pete pale, wakakata keki pamoja kufurahia miaka 10. So mambo yalikuwa hivyo, lakini surprise ilikuwa kwa Diamond Platnumz kushuka pale na timu yake nzima ya WCB. Lakini mimi kilichonishangaza ni kwamba dress code black na nyeupe, na akasema sitaki mtu aje amenivalia nyekundu, lakini Zuchu alikuja amevaa nyekundu. Kwa hiyo nataka uniambie kwamba Shilole alikuwa anampigilia Zuchu, kwamba Zuchu ilikuwa tayari kashaongea naye kwamba dada, mimi nitavaa nyekundu, kwa hiyo make sure mtu mwingine asivae nyekundu. Jamani, jamani, mastaa wetu hawa. Anyway, mambo ndio yalikuwa hivyo bwana. Shilole ameweza kuvishwa pete ya uchumba tena, lakini pia tukamwona Zuchu, tukamwona Diamond pale. Mambo yalikuwa sio poa. Waandishi wa habari wameweza kumshuhudia Diamond kwa sababu sio event nyingi, yani event ni chache sana ambazo Diamond anauaga na anaenda. Kwanza sikumbuke mara ya mwisho alienda event ya nani, zaidi ya juzi ambayo ameenda kwenye event ya Zuchu ambayo alikuwa anafanya Kunduchi Water Park, ameweza kuifanyia huko, na hii ilikuwa ni kwa sababu ni ukitoa mpenzi pia ni bosi wake. Kwa hiyo mambo ni kama hayo. So nikwambie tu hicho ndio ambacho kilikuwa kimeendelea Shishi Day. Congratulations kwake, mwanamke wa nguvu, mwanamke wa shoka. Watu wapo proud sana kwa Shishi, na ujue kwamba wanawake ambao wanaongoza kwa wafuasi, Shilole yupo kwenye top 5. Ana wafuasi wengi sana Instagram na ni mwanadada ambaye ana inspire watu wengi mno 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 mno. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kilikuwa kimeendelea Shishi Day, mambo yalikuwa hivyo. Na wewe unatakiwa kuonyesha comment yako hapo, uniambie unailionaje hii la Shilole kuvishwa pete nyingine na huyu mwanaume wake, licha ya huku ameshatoka kwenye mapenzi mengi na yeye kashakuwa mtu mzima sasa hivi. Dondosha comment yako hapa uniambie kwenye Storyline TV, lakini pia usiache kushare, kulike, kucomment kwenye peji zetu zote at Storyline TV. Mimi naitwa Yemraya, Instagram pia napatikana hivyo hivyo. Asante kwa time yako, bye bye.